Hivi umewahi kusikia timu ya soka inacheza kikubwa? Na je, ulishawahi kuishuhudia hiyo timu inapocheza kikubwa? Basi kama bado, na maswali haya ni miongoni mwa yale yaliyokuwa yakizunguka kichwani mwako, na halafu umebahatika kushuhudia mubashara mechi Simba dhidi ya Wydad Casablanca, au uwanjani kwa Mkapa, au kupitia matangazo mubashara yaliyokuwa yakirushwa na vituo mbalimbali ikiwamo Azam Media kupitia chaneli yake mojawapo, basi ile Simba ilivyocheza ndivyo tafsiri sahihi ya kusema timu imecheza kikubwa. Ikiwa chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha, Simba leo hii ikicheza dhidi ya Wydad Casablanca, timu namba kwa ubora wa soka barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Simba ilicheza kikubwa haswa ni kwa sababu iliamua kususa possession kwa asilimia 56 ambayo walicheza Wydad Casablanca, yenyewe ikibaki na asilimia 44. Ikaamua kwa ujumla wake kupiga pasi 251 zilizofika na huku Wydad ikipiga pasi 331 zilizofika. Lakini wajua ni nini? Mwisho wa siku ni Simba ndio ilikuwa na takwimu bora zaidi katika mechi yoyote ya mpira wa miguu. Walipiga mashuti 10. Wydad walipiga mashuti 15. Mashuti kwa maana ya jumla yote zile attempts, majaribio. Lakini katika mashuti 10 waliopiga Simba, 6 alilenga lango, ikiwa ni shooting accuracy, kiwango cha ulengaji shabaha cha asilimia 60. Halafu katika mashuti hayo 6, mawili yakawa kamba. Ndio mabao safi. Lakini Wydad mashuti 15 aliyopiga, yaliyolenga lango yalikuwa matano tu. Halafu hakuna bao. Hapa ndipo tunamaanisha timu imecheza kikubwa. Sio hilo tu. Kipindi cha pili kwa haya yalifungwa katika dakika 36 na dakika 38, na mfungaji hakuwa mwingine, alikuwa Leandre Wile Onana Esomba, mchezaji wa kimataifa wa Cameroon ambaye ametoka katika klabu ya Simba 2023-24 akitokea kule nchini Rwanda, alikuwa akichezea klabu ya Rayon Sports. Yeye alipotokea Rwanda, kule Rwanda msimu uliopita alikuwa ndiye top scorer katika ligi kuu ya Rwanda akiwa amepachika mabao 16, lakini haitoshi, alikuwa amesaidia kutoa asisti 10 na hivyo kumaliza akiwa amechangia mabao 26 ya klabu yake Rayon Sports kati ya mabao 44 waliofunga. Sasa Onana huyu ndiye aliyefunga mabao yote mawili. Lakini mabao haya yalipofungwa katika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Simba ilibadilika zaidi kadri mwenendo wa mechi ulivyokwenda. Ni kivipi? Ndio pale anasisitiza kucheza kikubwa. Mwalimu Abdelhak Benchikha alifanya mabadiliko yalifanya Simba iwe na shepu ifuatayo katika baadhi ya nyakati mpaka kuelekea mwishoni mwa mechi. Ilikuwa na wachezaji 7 ambao kiasili wao ni walinzi pase, walinzi moja kwa moja. Lakini pamoja na hayo, mwisho wa siku Wydad Casablanca wao katika mabadiliko aliyofanya ilikuwa ni pamoja na kuleta mshambuliaji mwingine mwenye urefu wa futi 3 anaitwa El Bahri Shakri. Yeye aliungana na mwenzake Buli Junior Sambu, mchezaji wa kimataifa wa Senegal, na hivyo kufanya washambuliaji wawili pale mbele wote wenye umbile mnara, nikimaanisha wenye wana provide, wanatoa ile kitu tunasema towering presence, umbile mnara, yani ni warefu haswa, kwa sababu Buli Junior Sambu ana urefu wa futi 6 plus, El Bahri ana futi 6 na inchi 3 plus. Wote wawili walikwenda kuisukasuka pale Simba katika safu yao ya ulinzi ili wapate mabao. Lakini nini kilichotokea? Walidhibitiwa haswa na nani? Na hawa wachezaji ambao takriban 7 wote kiasili ni mabeki. Lakini pamoja na kipao Simba, Ayub Lakred ambaye kwa mara nyingine tena alionyesha kiwango bora sana akicheza michomo yote iliyopigwa na Wydad Casablanca kulenga lango. Kiufupi, Mwalimu Abdelhak Benchikha katika muundo wake wa timu leo hii, baada ya golikipa Ayub Lakred, namba 2 alikuwepo Kapombe, 3 Shabalala, nahodha msaidizi Mohamed Hussein, halafu katikati alikuwepo Enoch Inonga Baka, Shemalon Fondo. Wachezaji wanne wa safu ya kiungo alikuwepo Fabrice Luamba Ngoma, leo hii alicheza na Mzamiru Yasin Salembe. Halafu kulia huku alicheza Kibu Dennis Prosper, huku kushoto ndipo alipocheza man of the match katika mechi hii, nazungumzia Onana Esomba. Katika washambuliaji wawili vinara leo hii mwalimu Abdelhak Benchikha alikuwa na Jabaleke pamoja na nani? Na Clatous Chota Chama alisimama hapo. Lakini wao Wydad Casablanca ikiwa na mwalimu mpya Fauz, yeye alianza na mfumo baada ya golikipa Yusuf El Muti, alikuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Katika mfumo huu namba 2 alikuwa na Ayub El Amlud, mchezaji mzuri sana ambaye leo hii alirudi kikosini katika timu hii. Kushoto alikwenda na Yahia Atia Allah, kaka mkubwa huyu.
Lakini katikati alikuwa na Abu Fath pamoja na Jamal Harkas. Hawa wote urefu wao ni futi 6 plus, kwa maana Abu Fath pamoja na Jamal Harkas. Viungo wawili wa ukabaji pale wawili, alianza na Sarhat akiwa ana operate kutokea upande wa kushoto, lakini alikuwa na Abdullahi Haimud upande wa kulia. Viungo watatu wa ushambuliaji, katikati alikuwa na Zakaria Drawi, mchezaji ambaye walimsajili katika msimu huu akitokea katika klabu ya CR Belouizdad ya kule nchini Algeria. Kulia alikuwepo Lahtimi, halafu kushoto alikuwepo na Sufian Bohra, huku mshambuliaji kinara akiwa Buli Junior Sambu. Nini kilichotokea? Ndivyo ilivyokuwa, kwa maana kwamba walipiga pasi nyingi Wydad Casablanca pasi 331, lakini Simba wao walipiga pasi 251. Lakini ilipokuja kwenye mashuti ndio kama nilivyokuelezea, Simba wao mashuti 6 yalilenga lango, wakati Wydad mashuti 5 yalilenga lango, na yale 6 yaliyolenga lango ya Simba mawili yakawa mabao. Mwalimu Abdelhak Benchikha baada ya kuona tayari anaongoza kwa mabao 2-0 mpaka kufikia mapumziko, kipindi cha pili akafanya mabadiliko ya kimbinu. Mabadiliko hayo ndiyo ambayo yaliwezesha Wydad kutawala zaidi mpira, Simba wakikamata zaidi nafasi. Ndiyo walioachia possession Wydad, halafu wao wakakamata nafasi. Kivipi? Ni kwamba miongoni mwa mabadiliko aliyofanya katika kipindi cha pili ni kuwaingiza mabeki. Kwa mfano, huku sikuna Mohamed Hussein Shabalala, bado aliletwa Israel Patrick Mwenda ambaye yeye kiasili ni beki wa pembeni. Kwa hiyo unakuta eneo hili la fullback wa kushoto tayari kulikuwa na mabeki wawili. Haitoshi, beki wa kulia alikuwepo, alianza Shomari Kapombe na alimaliza, lakini hakuwa peke yake, akaja akamwongeza beki mwingine. Nani? Kameta Duchu alikuwepo. Kwa hiyo unakuta kila mahala kwenye makaratasi utaona palikuwa na mabeki wawili, mabeki wawili. Hapa katikati pa Enoch Inonga Baka na mwenzake Shemaloni Fondo waliocheza vizuri sana, wakaongezewa mtu mwingine. Nani? Kennedy Juma Wilson kuelekea mwishoni mwa mechi. Kwa hiyo wakawa mabeki 7, kwa maana watatu wakati, wawili wa pembeni, wawili wa pembeni. Ushai kuona wapi hiyo? Ndio mbinu hizo. Ndio mwalimu Abdelhak Benchikha leo hii alifanya hivyo kuhakikisha anapata ushindi, kwa sababu Simba dhidi ya Wydad ilikuwa ni kama fainali ndani ya kundi lao. Kivipi? Katika kundi lao ambao ni la B la Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Simba na Wydad ndizo timu zilizo chini. Kule juu kabla ya mechi za leo, namba 1 alikuwa ASEC Mimosas ana pointi 7, ana tofauti ya mabao 3 chanya. Namba 2 walikuwa Jwaneng Galaxy ya Botswana, wao walikuwa na pointi 4 na mabao hasi 1. Namba 3 ni Wydad Casablanca walikuwa na pointi 3 na mabao hasi 1. Mkiani walikuwepo mnyama Simba, pointi 2, mabao hasi 1. Sasa wao wawili walipokutana, ilikuwa lazima mmoja mnyoshe mwingine kwa ajili ya mustakabali wake juu ya hatma yao katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kuona ni namna gani wataweza kuendelea kupambana kufuzu kwa hatua robo finali. Ilikuwa lazima mmoja afe. Wangetoa sare, halafu matokeo katika mechi nyingine kama ASEC dhidi ya Jwaneng ambao wako kileleni wangeachwa kidogo. Lakini katika pambano hilo ndipo Simba wakaibuka kidedea, ushindi safi wa mabao 2-0 ambao mwisho wa siku, shukran kwa Leandre Onana Esomba alikuwa katika kiwango bora sana leo hii na ndiye alikuwa man of the match, score zake zikiwa pointi 8.9 kati ya 10, tunasema asilimia 89 ya performance. Lakini hakuwa peke yake, wengine wote walicheza vizuri kulingana na majukumu aliopewa. Kwa mfano, katika mabadiliko aliyofanya mwalimu Abdelhak Benchikha kuhakikisha kuna wachezaji wa kiasili wa ulinzi 7 kuelekea mwishoni mwa mechi, mwisho wa siku Wydad ambao humtegemea zaidi huyu Buli Junior Sambo aje hapa awasumbue mabeki wakati, halafu afunge ama kudondosha mipira ili itumiwe na kina Lahtimi wanaokuja hapa katika half space, ili itumiwe na kina Sufian Bohra, ili itumiwe na kina Zakaria Drawi. Leo hii walimkamata haswa, kwa sababu mara zote wamekuwa wakilingia urefu wake futi 6 plus, na hata El Bahri wanalingia urefu wake wa futi 6 na inchi 3, kwa maana kwamba mabeki wa upinzani wanapopambana nao, kama si wao kushinda mipira ya juu ya vichwa na kufunga, basi mipira itadondoka ili wenzao waje wamalizie. Ndio mbinu mojawapo ya kupachika mabao ya Wydad Casablanca. Lakini leo hii Simba, licha ya makosa kadhaa yaliyoonekana yakifanyika hususan katika kipindi cha kwanza ya safu yake ya ulinzi, lakini huyu Buli Junior Sambo kati ya mipira 8 ya juu aliyoletewa, ikiwa ni harakati zao Wydad kutafuta mabao, aliyofanikiwa ilikuwa ni mitatu tu. Mipira 5 Simba waliiwini na kuisafisha ama Kuianzisha kama sehemu ya kuanza kwa mashambulizi mapya kutoka, tunasema transition, kutoka kuzuia kwenda kushambulia, kwa kuichukua kutoka kwa Buli Junior Sambo. Alipokuja kuingia El Bahri, balaa liliongezeka katika mipira ya namna hiyo. Yeye huyo mwamba El Bahri alipokuja akaungana na Buli Junior Sambo, yeye El Bahri alipigiwa mipira minne ya juu, yote minne mwamba El Bahri. Uzuri tu ni kwamba Simba kipindi hicho tayari walikuwa wanacheza kwa wingi kiasi kwamba hakukuwa na madhara makubwa kutokana na El Bahri na wenzake. Simba walikuwa well organized kama timu katika kuzuia, wakiwa very compact, kwa maana kwamba wakiongeza wingi katika eneo lao katika kuzuia na kubana mianya ya Wydad kuweza kufunga. Lakini sio hilo tu, mwingine alikuwa ni golikipa Ayub Lakred. Kwa mara nyingine tena aliwaumbua wale ambao walikuwa wakisema maneno mengi hasi kuhusu yeye mara baada ya kutoa nchini na kuonyesha kiwango duni katika mechi waliocheza dhidi ya Power Dynamos kule nchini Zambia, ambapo katika sare ya mabao 2-2 yeye alifungisha bao moja. Ndio alifanya makosa katika mpira mmoja wapo katika uokota, ukazaa bao, ukakatisha tamaa baadhi ya mashabiki wa Simba kwa kuona kana kwamba huyu si kipa bali wamepigwa. Lakini sasa muulize shabiki yote wa Simba kuhusu Ayub Lakred, atakwambia huyu ni aina ya kipa gani na anafaa kwa namna gani katika timu yao. Ni kivipi? Ikumbukwe mechi iliyopita dhidi ya Wydad kule Marrakesh nchini Morocco, Simba walipigiwa mashuti 6 ya kulenga lango na Wydad, lakini mwisho wa siku Wydad walifunga bao moja kwa sababu mashuti matano Ayub Lakred aliyaokoa, alicheza save, ikiwamo shuti la penalty iliyopigwa na Yahya Jabran. Leo hii mashuti matano yaliyopigwa na Wydad, kwa mara nyingine tena Ayub Lakred alicheza yote, ikiwamo double save, yani kuokoa mara mbili mfululizo alikofanya katika dakika 29. Shuti lilipigwa na Lahtimi akalicheza, mpira uliporudi rebound ukamkuta Buli Junior Sambu akapiga vizuri sana, bado Ayub Lakred akacheza na hivyo kuifanya timu yake ya Simba iendelee kuwa katika mpango kazi wa mwalimu Abdelhak Benchikha na hatimaye kuja kupata mabao. Kilichowabeba Simba leo hii Mos, mbinu za mwalimu Abdelhak Benchikha, ikiwamo pale alipoona kwamba wanaongoza mabao 2-0, basi kuhakikisha wanafunga duka, ndio paki basi, hakuna kuruhusu upenyo ale Wydad wapate bao. Lakini mbili, wachezaji moja mmoja kujituma mwanzo mwisho, ambako ni matokeo na matunda pia ya kazi nzuri ya Abdelhak Benchikha, mwalimu ambaye ni mpya amewasili hivi karibuni akitokea kule kwao nchini Algeria. Wachezaji karibu wote waliopata nafasi walikuwa wakijituma haswa, mguu wa shingo, mguu wa roho. Tazama alichokuwa akifanya Kibu Dennis Prosper, tazama alichokuwa akifanya Chama akitumia maarifa yake katika kuteza nafasi. Baadaye mwalimu baada ya kuona na mabao mawili alimtoa Chama kwa sababu anajua walikuwa sasa wakizuia zaidi na sio kushambulia tena. Lengo lilikuwa ni kulinda ushindi wao kwa sababu ilikuwa ni kama fainali kama ambavyo alisema awali. Tazama Kapteni John Bocco alipoingia naye kwenda kuhakikisha anawakosesha amani hawa mabeki wakati wa timu ya Wydad kwa maana Abu Fath pamoja na Harkas. Sio yeye tu, lakini pia Jabaleke. Jabaleke kwa jicho la kawaida mwingine angemuona kana kwamba alikuwa machachari sana, ana harakati nyingi, akipata mpira hatulii. Ndiyo, hiyo ni kweli, lakini kilichomfanya muda mwingi wa mechi awepo uwanjani na mwalimu Abdelhak Benchikha kuonekana kuridhika naye kabla ya kuja kumtoa baadaye kwa sababu za kimbinu ni kwamba Baleke alikuwa anafanya sana pressing, tunasema pressing, shinikizo kwa walinzi wa Wydad na hatimaye kuwafanya washindwe kuanzisha mipira yao kwa usahihi. Tunasema ile ujenzi wa mashambulizi, build up, kutokea kwa kipa Yusuf El Muti kwenda kwa Abu Fath kwenda kwa Harkas kisha kwenda kwa viungo wa wakati kina Haimud, kabla ya kutoka kwenye progression kwenda katika ushambuliaji huku kwenye creativity ili eneo na kupelekea mpira mshambuliaji Buli Junior Sambo. Mwisho wa siku Simba walipata walichostahili, ushindi safi wa mabao 2-0, wanafikisha pointi 5 na hivyo kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele kwa hatua ya robo fainali. Ni kwa sababu gani? Hatima ya Simba iko mikononi mwao wenyewe. Matokeo ya mechi nyingine zozote zile haziwahusu kihivyo, wala si biashara yao. Ni kwa sababu gani? Kwa mujibu wa kanuni za michuano hii, timu mbili za juu ndizo zinafuzu kwa hatua ya robo fainali. Simba kama wakishinda mechi zao zote, maana yake wanafuzu kwa hatua ya robo fainali bila kujali nani amepata matokeo gani walipocheza na mwingine. Namaanisha nini? Kwa mfano, mechi nyingine ilikuwa ASEC Mimosas dhidi ya Jwaneng Galaxy. Matokeo yoyote yale Simba wala haiwasumbui kihivyo, kwa sababu wanajua hao wote wawili ndio mechi zilizosalia baina dhidi yao. Jwaneng Galaxy watakuja kwa Mkapa kucheza na Simba baada ya kutoka bila bila kule nchini Botswana. ASEC Mimosas Simba wanawafuata kule nchini Ivory Coast kwenda kucheza nao.
Akiwafunga hao wote tayari anasonga mbele, kwa sababu tayari kwenye mechi ambazo alipaswa kushinda ni pamoja na hii dhidi ya Wydad iliyokuwa ngumu kweli kweli, na wakashinda wakiwa na mwalimu Abdelhak Benchikha, wakiwa na wachezaji wanaocheza kwa kiwango bora kama walichoonyesha leo. Basi bila shaka Simba wanayo nafasi ya kusonga mbele na wala hawana sababu ya kuanza hesabu za tukiwaki, yani tukiwafunga hawa halafu wao wakifungwa halafu sisi tu tu tu. Hapana, Simba wao wenyewe wakishinda zote wanasonga mbele bila kujali matokeo ya timu nyingine. Hivyo kwa ujumla tunaweza kusema namna hii kwamba Simba leo walikuwa kwenye kiwango bora, hususan mipango ya mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye alithibitisha kwa nini yeye ni bingwa back to back wa taji la Super Cup la CAF, ambalo taji la Super Cup maana yake hukutanisha bingwa wa ligi ya mabingwa dhidi ya bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu uliopita Abdelhak Benchikha yeye alitoa taji la Super Cup kwa sababu klabu yake USM Alger aliyotoka kuipa taji la kombe la shirikisho iliifunga Al Ahly ambayo ilitoa ubingwa wa ligi ya mabingwa na hivyo kutwaa taji la Super Cup katika mechi iliyochezwa kule nchini Saudi Arabia. Hata katika msimu kabla msimu uliopita Abdelhak Benchikha pia alitwaa taji hili la Super Cup la CAF, wakati huo akiongoza RS Berkane iliifunga hii Wydad mabao 2-0 na kutoa taji la Super Cup. Kwa hiyo yeye ni kocha ambaye hizi ndio zake, anajua michuano namna hii timu yake ipange vipi ili ipate matokeo chanya na hatimaye kuinua makwapa, kutoa ubingwa. Yeye ni mshindi mara mbili mfululizo wa taji la Super Cup, mpaka sasa ndiye bingwa wa taji la Super Cup, na bila shaka kwa mwenendo huu Simba wakitulia, naona wanaweza wakafika mbali. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, hakikisha unaendelea kuunga mkono chaneli hii kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye.